Na hiyo ndo naam, unaiona kama unavyoiona mtazamaji kwa mbali, hiyo ndo ndege ambayo inaelekea ni helikopta. Hiyo ni helikopta ambayo inakwenda na bila shaka ndio itakuwa inakaribia na ipo hii inamaanisha sasa ni anga tayari imekaa Mtwara.
Ndio, nenda karibia kushuka hiyo anuari. Inakaribia kabisa, maanake sasa hivi tunaweza kuona mandhari ya chini. Mandhari ya kwenye ardhi pale tunapaona vizuri. Kwa hiyo ni kwamba ikiashiria kwamba inakwenda kushuka sekunde chache, naweza nikasema Anuari Mkama, helikopta ile itakanyaga ardhi ya Masasi. Naona rubani pale anachagua eneo zuri la kuishusha helikopta ile.
Naam.
Kwa hiyo punde tu mtazamaji, mwili wa hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, utatua katika ardhi ile, ardhi ambayo ndio alizaliwa, anarudi nyumbani. Unajua kwetu sisi Wachaga ukifariki unatakiwa urudishwe nyumbani.
Naam.
Wanasema ukizikwa pengine popote, wanasema unakuwa umezikwa barabarani.
Naam.
Kwa hiyo anarudi nyumbani, anarudi pale ambapo safari yake ilianzia na safari yake inaenda kuishia pale, akienda kuwekwa katika nyumba yake ya milele.
Naam.
Naona inagusa, inakaribia kugusa ardhi kabisa.
Inaenda kutua na hii ni helikopta ina uwezo wa hali ya juu ikiwa basi tuseme ndio hivyo hapo kama unavyoona zoezi muda si mrefu kutoka hivi sasa ndio imeshatua ama tuseme imefika katika uwanja wa ndege wa Masasi, na zoezi hili litaongozwa muda si mrefu kutoka hivi sasa na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa akiongoza viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza katika uwanja wa ndege wa Masasi, na si tu viongozi lakini pia wananchi mbalimbali wa wilaya ya Masasi na kwingineko ambao wamejitokeza kuangalia safari ya mwisho ya mpendwa wetu hayati Benjamin William Mkapa.
Imefika chini Anuari. Wananchi.
Na hii sasa baada ya hapa zoezi hili ikianza na wale maafisa wa juu kabisa wa jeshi wakiratibu shughuli zote hizi za kutoa mwili wa mpendwa wetu, wataelekea sasa Lupaso, na kuelekea Lupaso sasa kuna masuala mengine yataendelea, na inajongea katika sehemu ambayo sasa inapaswa unajua masuala kuna sisi tu kila sehemu unaweza ukatua, hapana, kuna sehemu inaelekezwa. Kwa hiyo sasa hivi sasa inajongea na imetua salama.
Imetua salama, imefika salama pale, imeshagusa ardhi.
Imetua salama.
Hayati Benjamin William Mkapa amefika katika ardhi yake nyumbani kwake, ameingia, ndo imefika tayari Anuari Mkama.
Katika mazingira na mheshimiwa anafika hapa leo, tupo naye tunasema kiroho lakini si kimwili. Kumbuka eneo la Masasi ndo alikuwa mbunge wakati huo, enzi hizo Eliza ilikuwa ni wilaya, yani unawania wilaya si jimbo wakati huo, enzi hizo lakini baadaye ndo ikawa jimbo.
Si jimbo kama hivi sasa.
Kwa hiyo leo ndo hivyo tupo naye kiroho, anafika hapa katika maeneo ambayo alikuwa ameyazoea sana, lakini ndo hivyo anafika, tupo naye kiroho si kimwili, na tayari imesimama. Bila shaka picha ambazo tutazipata kutoka hivi sasa ni zile ambazo zitakuwa zinaashiria kwamba sasa mwili utakuwa unashushwa na waziri mkuu akiongoza zoezi hili. Watanzania wapo katika majonzi, si tu Watanzania kama alivyosema mapema Rais Daktari John Pombe Magufuli, lakini pia dunia nzima. Tumeona waziri mkuu wa Burundi na akikiri kuguswa, taifa lao likiguswa na msiba huu, lakini pia tumeona pia mataifa mengine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Thabo Mbeki, huyu ni rais wa zamani wa Afrika Kusini, akikiri na kushtushwa sana na msiba huu. Amefanya kazi kwa karibu sana na hayati Benjamin William Mkapa katika masuala mbalimbali ya ukombozi, lakini pia baadaye kuleta kupinga ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini, na baada ya pale wakawa katika jopo la marais wastaafu ambao walikuwa wakialikwa katika mihadhara wakiongozwa na Olusegun Obasanjo akiwepo nao na marais mbalimbali, na mara zote walikuwa wakikemea masuala ya rushwa, lakini pia kutaka mataifa mbalimbali na viongozi wa Afrika waweze kuwasaidia watu masikini. Kwa hiyo hawa ni viongozi ambao wameguswa, wamempoteza kiongozi ambaye walikuwa naye katika mihadhara akitoa hoja ambazo si tu kwamba zilikuwa zina maono ya mbali, lakini pia hata zilikuwa zinalitetea bara la Afrika kupinga pengine udhalimu wa baadhi ya mataifa kibeberu ambayo yalikuwa hayana nia njema na Afrika na mataifa. Lakini na mlango sasa umefunguliwa Eliza.
Mlango umefunguliwa ikiashiria kwamba mwili wa hayati rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa unaenda kushushwa hivi sasa kuelekea katika makazi yake nyumbani kwake pale Lupaso. Naona wanajiandaandaa pale Anuari Mkama ili waweze sasa kushusha mwili ule kwa heshima na taadhima
Katika helikopta ya kisasa na chopa ambayo yenye uwezo wa hali ya juu, gari hilo hapo la kubeba mwili likielekea pale na kuweka, bila shaka utawekwa ndani ya basi hilo. Na hii ni helikopta ya kisasa kabisa ambayo kwa heshima imeweza kubeba mwili wa hayati Benjamin William Mkapa. Zoezi hili likiratibiwa na maafisa wa ngazi juu wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, na kama tulivyokuambia viongozi mbalimbali pia wataongoza Tanzania wengine kupokea mwili wa mpendwa wetu. Kinachoendelea hivi sasa ni gari hilo kusogea karibu na tayari wale maafisa wa jeshi la wananchi Tanzania kuweza kufanikisha hilo zoezi. Tuko
Tayari kabisa maafisa hao wakijiandaa kwa ajili ya zoezi hilo la kumpokea Rais mstaafu Mkapa ambaye ni kwa asili ndiye mwenyeji hasa wa eneo hili na sasa anarejea nyumbani mahali alikozaliwa, mahali alipokulia na kuanza elimu yake ya msingi hapa na hata sekondari. Na maandalizi yote yanazidi kuwekwa sawasawa ili shughuli hiyo iweze kufanyika kama ilivyopangwa. Na mtazamaji, maafisa hao wa jeshi sasa wanabeba jeneza hilo la mwili wa marehemu Mkapa tayari kwa ajili ya kuelekeza katika gari maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kusindikiza mwili wa marehemu Mkapa kuelekea katika kijiji cha Lupaso, na bebwa na maafisa ni makanali wa jeshi la wananchi wa ulinzi wa Tanzania wakisindikizwa kwa karibu kabisa na mabrigedia kwa ajili ya kazi hii. Gari maalum limeandaliwa na jeshi la ulinzi kwa ajili ya kusafirisha mwili huu ambao utapita katika baadhi ya barabara maalumu zilizoandaliwa kuelekea kijijini Lupaso. Wakati huo huo, bado watu wengine wakiendelea kuwasili, wananchi waliopo katika maeneo ya jirani pia wamefika kwa wingi katika eneo hili, na vile vile maafisa wengine zaidi wakiendelea kuwasili wa chama na serikali kwa ajili ya kukamilisha itifaki hii muhimu kabisa ya safari ya mwisho ya Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Taarifa ambazo zimetolewa hapo awali ama mapema hii leo ni kwamba mara baada ya mwili kuwasili hapa utaingizwa katika gari hili na moja kwa moja utaelekea kijijini Lupaso, na kutoka kuna ibada fupi katika parokia ya Lupaso iliyoanzishwa mwaka 1939 ikiwa ni mwaka mmoja tu baada ya marehemu Mkapa kuzaliwa, na alibatizwa katika parokia hiyo, na hivyo wanaparokia wameona ni jambo muhimu kwa wao kumwaga mwenzao ambaye amekuwa akishiriki nao kila wakati anapofika katika kijiji cha Lupaso. Na hilo ndilo gari maalumu ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kubeba mwili wa Benjamin William Mkapa ambao tayari umekwisha kuwekwa katika gari hilo tayari kabisa kwa safari ya kuelekea Lupaso. Na mtazamaji, ama kwa wale waliopo katika mji wa Masasi wanaweza kujipanga katika barabara ya Masasi Tunduru, mahali ambapo mwili huo utapita, ikiwa ni njia ya kwanza kabisa, kisha utakatisha katika mojawapo ya barabara katikati ya mji ambayo tutakufahamisha hapo punde tu kwa ajili ya kuelekea kijijini Lupaso. Sasa taratibu za mwisho zikiwa zinakamilika. Katika Kijiji katika wilaya hii ya Masasi, watu maelfu wamejitokeza kwa ajili ya kupokea mwili huu, wakiwepo wafanyakazi mbalimbali, lakini vile vile wananchi wanaoishi jirani na eneo hili. Mbali na hao pia wamejitokeza wanafunzi wa eneo hili la Masasi, karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Masasi. Na wakati wote kuanzia hivi sasa ni kwamba msafara huo utaanza, na hawa ni baadhi tu ya watu waliojitokeza wakiwemo wanafunzi ambao wamesimamisha hata shughuli zao ama ratiba zao za masomo kwa ajili ya kuaga mwili wa mpendo wao kwa ajili ya kuupokea na hatimaye kusema.